I love him, so I can't leave him. Yes, come in.
Habari.
Mzuri.
Mbona unaangalia hivyo?
Obviously, si unajua the point tuliacha.
Uko aje?
Niko poa.
Si niko na shida mob ndo maana nimekuja. Sina mtu wa kuambia.
Okay, karibu. Keti.
Asante. After everything yenye happened last, nimekuja tu kusema pole.
Yenyewe. Yenyewe ulinikosea though, but it's okay. Kila mtu make mistakes. Niambie what's wrong.
Niko na shida mingi. Nimeshindwa kuzihold. Sina food. Bado sijalipa rent. Fee bado inaningoja. Hadi sina mtu wa kuambia, so ndio maana nikasema acha nikuje. At least wewe ndio unaweza nisaidia. Si unajua wewe ndio rafiki yangu.
Pole though. Chani. Unahitaji pesa ngapi?
Like, nataka kitu kaa 50K. 50K ndo at least zinaweza nini, naweza sort hizi issues zote kiasi. Lakini ndo maana nimekuja, sina mtu mwenye anaweza ambia. Hata kama tulikosana, you're the only person I can count on.
Usijali, lazima nitakusaidia. Obviously you are my friend. No?
Asante.
Thank you.
Jason, are you okay?
Mhm. Not really.
Mhm.
Kuna mambo inanisumbua sana.
Mm. Gani?
Imagine jana tulikuwa na wale wasee huko kwa pool.
Mhm.
Then kidogo kidogo mimi nikaona wameitana kando, sijui chenye waliongea. Alafu after kuongea wakatoka tu wakaenda. Hata hawakuniambia wameenda. Waliniacha tu all of a sudden.
Wait, hawa kina Beka?
Eh, hao wasee akina Beka, akina yule dem fulani.
Mhm.
So wakaniacha wakaenda.
Wa?
Sasa hiyo kitu mimi najaribu sasa kuimagine, kwani what could have happened?
Na hiyo ni mbaya. Sasa ni mabeshte wako lakini wanakufanyia vibaya. Yafaa ukuwe makini nao. Na ujue kama wanakufanyia hivyo, kuna kitu wanaendeleza. Na trust me, si kitu nzuri.
Lakini bado nashinda kujiuliza mbona wanifanyie hivyo?
Mhm.
Unajua ni wale wasee wangu, wale wasee wana expect hawezi nifanyie hivyo.
Mhm.
Lakini sasa unajua ukiona msee akikufanyia hivyo na ni rafiki yako, inafaa ujiulize maswali mengi sana.
Mm. Enyewe Jason, I feel you. Lakini, trust me, marafiki wa ukweli hawafai kuwa hivyo. Yafaa, you need to keep your guard up. Sawa? No, trust no one. Sawa?
Okay, sawa basi.
Mm.
Hello kaka.
Hello Jason, inakuwaje?
Niko salama sana.
Umeadimika kama mizizi ya mawe siku hizi. Uko wapi?
Niko tu mtaani.
Nilikuwa na mchongo fulani nafaa tufanye, nilikuwa nataka tukutane warehouse. Kuna mjadala fulani nafaa tuongee hapo wa mjadala wetu na ile group yetu wale mabest.
The warehouse?
Oh, aha.
Sijui kama utapatikana leo jioni jioni, mida kama saa 12 jioni.
Saa 12.
Eh,
Sawa basi. Naweza fika basi.
unaweza fika ama utafika?
Nitafika.
Ni mjadala wa pesa, Jason.
Sawa basi.
Ah.
Haya.
Jason, the warehouse. Unapajua?
Mm.
Hiyo ni place mbaya sana. Hiyo place si fiti. Sikubali.
Lakini hadi sikuwa niende.
Mm.
Imagine wataenda tu hapo waningoja hadi jioni, siwezi kubali. Alafu nasikia wakiniambia ni mjadala wa pesa.
Lakini pia wewe umeahidi kwenda and tumeongeza vitu zote, Jason. So this means
Ah, siwezi enda mimi.
Walinifanyia, siwezi kubali kwenda. Huwezi jua ni mimi siendi. Wataenda tu waningojea hadi jioni. Mimi siendi.
Na mi najua au kina Beka kama wanakufanyia hivyo, hiyo ni intention mbaya na yafaa ukuwe makini pia.
Mimi hata nishajikata na wao. Mimi sitakuwa nafuatana na wao mimi sasa.
Anyway, hiyo ni decision fit.
Haki umenisaidia sana.
Na usikubali tena kuingia box yao.
Siwezi.
Si unaona venye wanakufanyia tricks ndo uende. Usikubali.
Maybe hiyo inaweza kuwa trick.
Na uache like uache kufikiria sana, sawa?
Sitafikiria sana. Nimeshukuru sana.
Haya.
Okay, unaishi hadi wapi sasa?
Mimi nataka kuishi hivi. Na nilikuwa nichukue.
Okay, ni sawa basi. Haya.
Sitaona.
Ni sawa sawa basi.
Ah, hi Rama.
Yes, Yeah, nimefika tu muda si mrefu.
Ushafika hapa bana? Siku mingi sijaona Ridhaa na mwanafalsafa. Kwani wamepotelea wapi? Nilikuwa nikiwatafuta hapa shuleni siwaoni. Wako wapi bana?
Kuhusu mwanafalsafa na Ridhaa, kiukweli yani hadi sielewi, kwa sababu mwanafalsafa ameniambia kuwa yeye ameamua kuacha shule kwa sababu ya hizi issue za ukosefu wa marks. Ameona huenda zikamuaffectia maisha yake ya baadaye, na hivyo basi ameamua kwenda nyumbani, na I think amemuaffect hadi ule boy mwingine pia wameenda wote bwana.
Ah, mbona wakafanya hivyo sasa? We are also going through the same problem na tumevumilia. Wangebaki tu hivyo kwa sababu tunaenda collect tuone kama atatusaidia. Ah, wangekata tamaa.
Yeah, it's true what you are telling me, but I've tried a lot and it's so sad seeing them giving up. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu Yeah, I've tried to talk to them but hawakunielewa kabisa. Wameamua tu waende zao nyumbani.
Ah, hivyo wamefanya vibaya sana kwa sababu hapa nje bila masomo walai hutoboi, ama maybe they found green pastures outside there, that's why wameacha masomo, ama they have a relative is working in the government who can give them an employment so easily.
Yes, maybe that, but yes, kiasi bro. Naona kuna ule mdada pale hayupo sawa, sijui kama ana tatizo fulani. Unaonaje tuende tumwangalie, kwa sababu unaona kambi analia. Shida ipo wapi?
Yes, let's go and see what is affecting her emotionally or mentally.
Yeah, maybe ako na shida na tunaweza kumsaidia.
Naam.
Yes, hi madam.
Hi, hi.
Kwaje?
Siko poa.
Shida ipo wapi? Mbona natoka tuko pale tunakuona kambi unalia, ama kuna shida mahali?
Kikweli ndugu zangu siko sawa. Like literally I don't know what to do. I'm confused after realizing that I have some missing marks. I don't know how I'm going to pass this course.
We exactly know what you are feeling. We also go through the same problem of missing marks. That's why we're going to the lecturer for the second time kumuuliza kama anaweza tusaidia tupate marks yetu ambayo hatuna kwa portal.
Yeah, it's true what Press is telling you that we are going through the same problem since last 2 weeks huko tuko na hiyo shida, tunazungusha hapa na pale kuhusu ukosefu wa marks. Na leo unavyotuona hapa tulikuwa katika njia tukielekea kwa lecturer ili tuone kama labda anaweza tuelewa.
Literally for me, I don't know what I'm going to do. I don't know.
Tunaweza ungana twende tukamwone lecturer, usikuwe na shauku, tunaweza enda.
Wow, will you let me join you?
Yeah, of course.
Yes.
The more voices, the better. So we can solve this issue together. Don't worry.
Thank you, I'll join you.
Let's go.
Ah, vizuri. Twendeni tu kwa lecturer tuone kama anaweza tuelewa.
Side side. Sawa. Ah, Lena. Kumbe ni wewe.
Thank you for saving me. Hujui venye ili meant to me. Nilishukuru.
Provided kila kitu ilikuwa sawa, Lena. I'm also good.
Jason, I've been imagining about this moment many times.
Yes. Me too, Lena. Then
Unataka kwenda, si ndio?
nilikuwa na haraka kidogo. Ningekaa lakini niko na haraka tu kidogo, Lena. Yeah.
Si ukae basi.
Ama unaweza niwekea namba hapa hivi. Alafu tunaweza patana leo jioni tukiwa tu wawili. Nataka tu tuongee mbili tatu. Unaweza patikana? Okay. Sawa sawa basi. Nitakupigia.
Na usisahau kunipigia this time.
Siwezi sahau, Lena.
Tonight, Jason.
Tonight, Lena.
Yes. You again.
Yes, sorry, sir.
I'm good.
You're also fine.
Yes.
Thank you for seeing us again here. Kwanza ni kuomba samahani kwa usumbufu. Ila tumekuja hapa kwa sababu ya hiyo issue ya ukosefu wa marks. For real we are going through a lot of challenges outside there. Juu tunapelekwa huku na huku kila ofisi kwa sababu ya hizo alama baadhi zenye haziko kwa portal zetu. So tumekuja hapa kuomba kama utatuelewa.
Okay. Have a seat first.
Thank you.
Thank you, sir.
Okay. You can now tell me. Just tell me everything.
Tumekuwa tukienda huko admin watusaidie mambo ya graduation, lakini wametuambia lazima tukuwe na marks yote ya unit zote.
Yes.
Na tukakumbuka tumejaribu kuongea na wewe, sasa tunataka utusaidie ili ikifika hiyo muda wa graduation tuko na marks yote.
Okay. First of all, let me say sorry for the problems that I've been causing to you for the past couple of days. Cha kwanza, siwezi kukubali chochote kutoka kwenu, lakini I can give you a project yenye mnaweza mkafanya any topic of your choice, mwende mfanye, then you submit it to me on Tuesday next week. Yeah. Then if it will meet my standards, then sitakuwa na budi kuwapa alama. If it will not, msururu ule ule utaendelea.
Thank you, sir. And what I can tell you that will not disappoint you.
Okay.
Thank you, Sage. We will work smart on the project.
Okay. You are free to leave.
Thank you. Unaje? Sawa. Yes, unaona venye imeenda.
Imeenda poa sana.
At least finally have somewhere to start from. Now I feel much comfortable.
Yeah, it's true what you're telling me. And about that project, hope tutaifanya vizuri sana. Expect an A.
Hope Ramo unajua mambo ya research utaifanya ikuwe mzuri juu tunataka tufanye kitu yenye lecturer akiona hivi hata sisi atatupea marks yetu.
Kweli kabisa. Mimi nipo vizuri mbona katika research, so msiwazi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Poa poa.
Yes.
Hello.
Hello, kaje my love, siku yako imekuwaje?
I've been good. Si unatambua fika mipango yangu kwako ni kuhakikisha kwamba unafurahia kwa kile chochote kitakacho. You know that? Moyo wako ungali mdogo sana. I need a lot of care.
Okay, ni sawa basi, tupatane wapi leo?
Oh, let's meet in the hotel near the town.
Mhm.
Yeah, kinachokutenganisha wewe na vitu vizuri ni muda tu. Hurry up, my love. You know I'm incomplete without you.
Okay, ni sawa basi, si we'll meet there.
Okay, bye.
Bye, nice time.
Likewise.
Okay.
Wase, hapa ndo kuna dili inafaa kuchapa so far. Dili yenyewe maji niko na pesa ndefu. Maji niko na 150,000.
100,000?
Ndio, 150,000.
Ni deal gani hiyo?
Dili yenyewe ni kumchukua Jason, kumpeleka hadi kwa warehouse, tunamkabidhi majambazi na tayari tushapata pesa. Chenye kitamtokea baada ya hapo hakituhusu, bado tushampeleka.
Na nikikuuliza, huyu Jason mwenyewe tutatumia tu njia gani kumfikisha huko kwa warehouse?
Njia yenyewe ni rahisi. Chongo kwa hivi. Jason natumai ni rafiki yetu wa dhati sana. Si ndio?
Kabisa kabisa.
Amekuwa rafiki yetu wa ubavuni sana. Sasa chenye iko, nampigia simu, naambia kuna mjadala fulani nafaa kudiscuss hapo kwa warehouse, alafu anakuja, na tunakutana kwa warehouse, tushafika pale tunamkabidhi kwa majambazi, tushaweka pesa kwa mfuko. Mchezo uko rahisi sana.
Na ingekuwaje tungetumia njia mbadala? Maybe uniachie hiyo kazi, mimi nimtafute Jason, nitamfikisha huko na Subaru yangu badala ya kuwaste time. Naona aje hiyo?
Jason si mtu rahisi. Ashajaribika mara nyingi na ameshinda. Na kwa sasa hatufai kutumia nguvu, acha tutumie busara na akili na hekima tumpeleke tu rahisi. Tutumie hiyo njia, huenda akatatushinda pia sisi. Elewe ni mtu na nguvu zake. Na tufahamu pia sisi hatukupewa silaha. Sasa njia iko, acha nimpigie simu, tukutane naye kwa warehouse, tumkabidhi yule jamaa rahisi, itakuwa rahisi. Labda tu nikuonyeshe picha ya Jason ndio huyo hapa.
Sawa, hamna shida. Niko tayari.
Tayari. Sasa twendeni kwa warehouse, tukutane na Jackson, tumkabidhi na tupige kazi.
Sawa,
Sawa.
Mzigo iko fiti hadi matatu iko best. Tutafika huko hivyo baadaye, sawa? Tutafika best bana. Sawa, wacha sasa ni medimedi hapa tungoje hao majangili. Eh? Watakaa saa ngapi bana? Masaa bana ndio hatuna. Ah, hii tutashughulikia. Ya. Yes. Yeah. Dada, hebu kwanza deal na nyinyi hapo hivi.
Dili yetu ilikuwa tuende na Azu, so Azuzi. Sisi mnataka Jason, that's all.
Kwa dili yetu wenyewe.
Okay, wewe ni sawa, wewe tuchoreni maneno ya nani anaitwa juu jangili wetu. Mzigo, hatuoni mzigo hapa hivi. Ama
Mkuwe na subra. Mkuwe na subra, mzigo uko njiani, utafika muda si mrefu.
masaa tena hata simngetuonyesha hata kama basi ni kofia. Mnatung'ora ama?
Mzee wangu, cheki, nilikwambia ungenipea mimi hiyo kazi.
Ndio. Silaha. Naona.
Ama dansini mafala bana. Ila aje bana, tuliwaambia tunadai msee akiwa complete, hatutaki stories za masilaha hapa hivi.
Si mwambie tu ukweli.
Masilaha pia tuko nazo, tungewakuta. Vile hatutaki kutumia silaha, tunaweza mada, unaona?
Ndio nimewambia mkuwe na subra, yuko njiani, atafika muda si mrefu.
Hebu du ongelesha majamaa bana, inaonekana hatushikanishani bana.
Si uambie ukweli.
Ngoja. Sasa unawanyamazisha watu wako.
Kwani mnapiganga mabiza aje nyinyi?
Ukweli gani huo?
Jason akuji. That is it.
Kwani rada? So tumekuwa tukisimama hapa hivi kifala, si ndio?
Nimewambia mkuwe na subra. Anakuja, yuko njiani, atakuwa hapa muda si mrefu.
Huo muda ndo hatuna. Na ni ukweli anachoongea.
Hatuna muda wa kupoteza. Ni ukweli anachosema.
Nimwambia mnipe subra. Si mchongo mlinipea? Kama kazi iliyonishinda mlinipea kazi, nipeni subra. Mzigo utafika.
Bana sisi ya juu saa, sisi ya juu. Fanyie bizi wa bwana. Hizi bizi zenu manusu manusu bana mtapeleka tu kwa makijani mwenu. Sawa.
Mbona mngekuwa na hiyo nguvu mnatupea sisi tufanye hiyo kazi?
Cheki, tuliongea na bosi wako, cheki.
Haiwezi. Sasa nikwambie we msee.
Cheki denge, cheki.
Haiwezi. Si mngeshughulisha hiyo kazi.
Vile tu wewe ni denge wewe. Sasa huyu anaongea nini?
Eish.
Wewe anajua bizi kwanza huyu.
Mngeshughulisha hiyo kazi, jaribu. Jaribu uone.
Hapa hatutishiani.
Mngefanya hiyo biz ni nini sasa?
Hatutishiani.
Mngefanya hiyo biz peke yenu. Mbona mtupe? Mngefanya hiyo biz.
Sasa iko hivi.
Mshtui.
Nawapea masaa 24.
Sasa unawapea matime aje?
Tulia.
Wewe sikia boss. Masaa 24 haiwezi. Lazima utupee silaha ndo tuhesabie hizo nini 24 hours zako. La sivyo mtamwendea wenyewe.
Jason tunamtaka akiwa hajaguzwa popote.
Jamaa tuliwatumia juu ni maarufu, ni maarifu wake, unaona?
Masaa ni 24. La sivyo
Kwa masaa 24 bila silaha. Kazi itawezekana kweli? Si ulikuwa katika msururu huo huo na kazi ikawashinda?
hatuna muda wa kupoteza. Masaa ni 24.
Mjue vile mtafanya.
Pia nyinyi mnaweza jifanyia. Msiniangalie hivyo, mngejifanyia. Mnatupea 24 hours aje sasa? Kwani sisi ni robot?
Ikiwa mnajiona wajanja sana, mwendeni Jason. Tutasarenda.
Kazi sio rahisi mnavyojua.
Iko hivi, tukimwendea Jason mnatudunga K3, sawa?
Tayari
Tuna trip hiyo do. Unatuwai. Kama hamwezi, juu mko na do yetu nusu. So kama hamwezi, nyie ndio mmalizie tu kazi. Kichele ingine mtapata jioni. Tumalize hii biz.
Muda ndo bado naona kidogo sana. Kulingana na masaa niliyopewa, kazi sio rahisi. Kusema ukweli, kazi tunayofanya sio rahisi. Mambo ni magumu. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Hatujafua dafu bado.
iko hivi. Hakuna muda naongeza. Masaa ni 24.
Cheki tutafanya hivi, tutapiga favor moja, unaona? Tutawadunga hii kiraya, sawa? Tutawadunga hii kiraya. Tuletee Jason hapa kama mzigo ya jaba, unaona? Tuwadunga kiraya, hakuna sila tunawadunga. Si ni sawa?
Sawa.
Si ni sawa Edu? Bosi akikaa mtachukua kitu aletee. Ile kingine niko na hapa sisi wa wai. Ni sawa?
Sawa.
Iko fiti, hii kirai iko aje?
Sawa.
Ama waoni hebu hii kirai iko fiti. Iko best kirai. Ni best, iko fiti, inaweza piga tu kwa restaurant tu na rice. Ni sawa?
Lakini mkumbuke
Masaa ni 24.
masaa bado ni masaa 24.
Sawa, mshaongea tumewasikia.
Nimewasikia.
Kwa hivyo
Tuachie kazi.
Acheni kazi.
in 2 hours hivi tutawadungia simu tuwashow mahali mko. Ni sawa?
Sawa.
Kira ndio hii iko hii warehouse, msahau ni namba 50.
Sawa.
Kirai ni hii inakaa tu vile inadai. Afro.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Iko fiti. Na mjaribu kuweka dent kwa hii kirai. Mna buy brand new.
Fanyia hiyo kazi.
Mangoza ni Tulipe tujibambe.
Sasa shida ni shida inatokea hapa sasa.
Siwezi kaa mwezi wiki mbili tu.
Oh, ushafika?
Eh, nimefika.
Umekuwaje?
Uko poa.
Uko best?
Mhm.
Mi pia.
Mm.
You look good.
Thank you.
Naona uso wako unang'aa kweli. Ama ni mwangaza unafanya tu kazi yake hapo.
Ah, wewe wacha profesa. Najua hiyo line nilipractice jana kwa kioo. Ndio?
Not really. Mara 10 tu peke yake.
Hiyo uongo ni mara mingi kuliko 10 niko sure.
Not really. We can have a seat.
Ay, thank you.
Unaweza keti hapo.
Ngoja.
Unaweza keti hapo.
Ah, thank you.
Ni siku nyingi.
Enyewe.
Yeah. Niambie.
Ah, unajua unakuanga somehow ridiculous but the same way you're sweet. So that's why
That's why what? Just say it.
That's why I like you.
Mhm.
Mm-hmm.
I know that. Hata mimi mwenyewe nafahamu sana hiyo. Unanichanganya sana. Unajua wakati mwingine najipata ni kama niko mtoto wa miaka 18 vile.
Eh,
Yaani ndo ni kama mwanzo ndo naanza mapenzi. Nasahau kama I'm in the third floor. Yaani miaka 30 huko na kuendelea.
najua.
Yeah.
Sasa alafu umekuwaje?
Niko best.
Okay. Lakini sasa kuna kitu nilikuwa nataka kuambia.
Mhm. Yes.
Lakini sijui nikwambie aje.
Just feel free. Kwani unaniogopa? Just say it tu. Hamna shida.
Okay, I need 30K.
30K.
Mm.
Oh. Hilo limeisha.
Kweli?
Yeah, wala usio na wasiwasi.
Si mingi.
Yeah, I'm always there for you.
Okay.
Nitalifanyia kazi.
Aya, ni sawa basi.
Don't worry about that.
Thank you.
Sawa? Alafu pia kuna tabia nyingine sijapenda.
Mm-hmm. Gani?
Ukiwa na shida kama hivyo, unafaa uniambie tu mapema. That my love, I want this, this and this. Najua chochote kile msichana anachokihitaji.
Sawa.
So usikuwe na hiyo wasiwasi wa kumwambia.
Sawa, nimesikia.
Sawa? That's why I like you.
Okay.
Hawa watu wananisumbua. Hii ni time gani sasa wanataka kuingia? Niko njaa, njaa inanisumbua lakini bado wanataka kukuja. Ingia. Hii nashangaa ni nani wanakuja. Rose, mambo.
Yes. Poa.
Karibu.
Umekuwaje?
Niko poa.
Eh, asante.
Karibu. Keti hapa.
Eh, ni kitambo.
Relax, ukoaje?
Ah, niko poa. Umekuwaje wewe?
Niko poa, ndo nilikuwa nasoma soma hapa.
Uko unasoma?
Mm.
Hey, but then nimekuletea kitu.
Kitu gani hiyo?
Acha take time sana.
Na mbona inakaa kubwa hivi? Nini iko hapa?
Ni pesa.
Pesa, guy. Zote.
Uh-uh. Si zote. Nilimanage kupata 30K peke yake.
Asante.
Lakini tutatafuta tu 20K. Najua naweza tafuta hizo zingine.
Yeah, I can na appreciate everything. Thank you.
Thank oh, welcome.
Asante.
Poa.
Poa.
Ah, alafu sasa
Nashukuru kwa pesa.
ni sawa basi, mimi najua siwezi enda bila kunywa chai. Obvious.
Oh, so unataka chai?
Eh, chai.
Sawa, acha nikulete chai basi.
Sawa, na usiweke sukari mingi.
Poa. Karibu.
Asante.
Sasa na ulitoa wapi hizo pesa?
Sasa sikukwambia pesa. Nakumbuka yule like
Like ipi? Mnavanga suti? Kwani kuna kitu inaendelea?
ni kitu kaa hiyo, lakini si hivyo kabisa, but ni kaa hivyo.
Na simeangukia.
Oh, Kazo. Karibu. Aje?
It's been long.
Have a seat.
Oh, thank you. Wow.
Dem, hautaka? Ama leo uko na haraka mingi? Acha nikae hapa juu.
Don't feel like.
I was charging my phone.
Naona ume upgrade.
Nime upgrade na nini?
Wow, anyway, it's good.
Nakaa poa.
Yeah. In fact, Lily, there's something stressing me. We are supposed to talk and it's about Lena.
Lena?
Tulikuwa kwake.
Ngoja kidogo.
Ngoja. Ehe, niambie. Ulikuwa kwake, what happened?
It was about this dream. Alisema ilikuwa worse, the worst. But there's something hakuwa anasema at all.
And in fact, tukimuuliza what is stressing her about screaming, juu tuliingia akiscream. Alituambia aje ati hakuna, oh, it's been what, stories zenye hakuna.
Ngoja. Lena.
Just one Lena.
Dream.
Yeah?
But dreams ni vitu common. Kwani what's so this dream?
It's somehow unique. Unaona like alisema alikuwa analala and she was trapped in a house. The doors couldn't open. Then anatuambia like the shadows were moving around the corner and to her they were live. Alafu kuna sauti alisikia. Sauti hiyo sauti hata alikataa kutuambia ni sauti ya nani or about the voice. Hakusema anything about the voice.
And tukimuuliza ni nini shida, Lena just brushes off as if nothing has happened.
I'm really worried.
Of which I make sense kabisa.
You're right. Lena hajawahi tuficha anything. I think kuna shida hapo.
Tena sana. Tunafaa kuongea na yeye.
Yeah, tunafaa kuongea naye, tunafaa kuongea na Lena.
I guess anaweza kuelewa.
Yeah, maybe the three of us, 'cause si tulijaribu like
Alikuwa kwa condition gani hiyo day mkienda kwake?
just pretending to smile.
Na mbona mjakam na yeye?
Tulimwambia we are going to see our friend, so hatukutaka ajue ni wewe in fact. The way she was behaving, it wasn't good.
Anyway, tutaongea na yeye, but for now, girls,
Oh.
Come on, ni nini hiyo tena uko nayo?
let me find something for you. Msiseme ati oh, mkikujanga kunitembelea.
Let me make myself comfortable.
Oh, so there's a food now you can make yourself comfortable.
Let me relax now. That's what we really need.
Okay, my baby girls.
Exactly.
But nothing much, just tea. Oh yeah.
Mimi nataka kutoka tu sahi.
By the way, Lily. Lily, nataka mati kama yako.
Yes, baby. But kama
So good.
hata mimi nililetewa, by the way.
I know your sponsor.
Ule mbaba, si ule mbaba.
Sponsor mgani?
That mbabas.
Baba.
Ule mbaba.
Have some.
Thank you.
Okay. Na mtanipea idea. Nataka kubuy something nice. Hey.
So umesikia? I need your man, like this one too.
Have some.
Thank you.
Mine is beautiful.
Yeah, thank you.
You're welcome, girls. Alafu all of a sudden mmeenda tu mkinyamaza. Nini mbaya tena? Si thought tumemaliza na story ya Lena.
Zi.
Tutamaliza tukienda sisi watatu kumwongelesha.
Okay.
Sawa?
Okay.
Yeah.
Mnasikiaje?
So sweet.
Huyu
Go best.
Umeboeka.
It's nothing.
tunakujua.
Anyway, I'm happy to see you today. Hope tunaenda kwa Lena soon kumwambia.
Yeah.
Hata kesho.
Sawa.